Jina naitwa Ayubu Saidi Chaponde, shabiki wa Azam FC, ni shabiki asilia, ni shabiki ambaye na mapenzi ya dhati. Natoa pesa yangu na kuja uwanjani na pia nanunua jezi kwa pesa yangu. Sasa kama Yanga washamaliza mchezo tuwape ngao yao. Kwa hiyo kwa nini saa 1 inachezwa mechi?
Wanakamilisha tu walivyosema.
Wanakamilisha. Haya ni maneno ambayo tushawazoea maneno yao. Tulipoishia katika ligi tulipofunga 2-1, leo tuna pale pale tunatuonyesha. Umeelewa? Mimi nina kikosi kimoja bora sana. Hakuna kikosi bora msimu huu cha Azam FC kuliko timu zote. Azam FC ana kikosi bora kuliko timu zote zilizoshiriki ligi kuu. Naanza na nambari 1 Mohamed Mustafa, 2 Nathan Chilambo Tanzania, Tanzania 1 hiyo. Umeelewa? Uelewe Tanzania hiyo. Sawa? Nambari 3 na Sheikh Sidibe Senegali, Sheikh Sidibe, sawa? Namba 4 Yoro Diaby Mali, namba 5 Fuentes Mendoza ameshaitwa timu ya taifa ya Colombia. Sawa, baada ya kufanya ile shughuli ameitwa timu ya taifa ya Colombia, Fuentes Mendoza. Namba 6 Mamadou Samaki. Hiyo mvua ujue anaitaka ujue, anaichekelea hiyo mvua kwa sababu samaki na mvua mahali pake. Wewe achana nao, leo kazi wanayo. Namba 7 na Cheki na Diakite mali moja. Huyu hatari. Yanga wanamjua huyo, ashaye kucheza naye Real Bamako, aliwasumbua sana. Sawa. Namba 8 Neva Meza. Jina lake lishaorodheshwa timu ya taifa ya Colombia. Sawa. Namba 9 nina mchezaji ambaye ana asili mbili mataifa yake, huku Mkolombia huku Mbrazili, ana undugu na Ronaldo de Lima, John Blanco. Namba 10 na Faisal Salum Zanzibar Finest, ni mchezaji hakuna namba 10 bora Tanzania na Afrika Mashariki kama Faisal Salum. Sema watu wanamchukia kwa sababu hawampendi, lakini Mungu anampenda Faisal. Namba 11 na Frank Tiese mdogo wake na Gevinho. Tukutane saa 1. Yanga mimi nawachapa. Blaza mimi wakinifunga 3 Yanga, sio 3, wakinifunga hata 2. Sawa, wewe nitafute mechi ikiisha, mimi nakupa shilingi 10,000 au twende mguu kwa mguu nenda kukupa na banda la jogoo Buguruni, mimi na kuku pale Buguruni. Mimi nakupa jogoo mmoja ukale na wajomba zangu.
Shetani kasema mkiwafunga atafutwe, afungwe barabarani, apigwe mawe mpaka.
Shetani tushamzoea ahadi zake. Leo ni shetani, ahadi zake ndo zake, ashazoeleka. Kuna siku moja Simba alicheza na Wydad, aliwaambia mashabiki wa Simba wakimfunga Wydad wamkate si kitu gani, hata siwezi kutaja hadharani kwa sababu ni mtu ana heshima zangu. Mwisho wa siku ameomba msamaha. Kwa hiyo shetani wamsamehe kutokana na yake yeye shetani na akili zake kama shetani. Mimi kama mimi siwezi kutoa ahadi kama zile, ni mtu ambaye najielewa na akili zangu timamu, siwezi kutoa ahadi kubwa sana, ila mimi nakupa jogoo kwa ambaye nina uwezo naye na yuko pale sokoni, nenda umchukue ukae na wajomba zangu, unahisi utakuwa na mke na watoto. Kwa hiyo wajomba utawapelekea kwamba huyo kuku nimepewa na shabiki wa Azam FC baada ya kupata furaha kwenye timu yake. Mimi nawaambia wadau, mashabiki wa mpira, hususan katika mashabiki wenzangu wa Azam FC, wananitia unyonge, wajitokeze uwanjani. Mimi nimekuja kuanzia saa 5, sina wasiwasi, sina pressure, waje uwanjani. Sisi leo tunaenda kuichukua ngao katika ule uwanja wa Mkapa leo saa 1. Sasa ninavyokuambia, ukimwona shabiki ya design hii ambayo yuko full suit, ina maana kwamba shabiki huyu anaipenda timu yake, na sina uoga wote na sina pressure, ndio maana najiamini kivyovyote na liwe liwe. Mvua ikinyesha na mfunga, jua likiwaka na mfunga, hawana pa kutokea.
Sawa, tukutane dakika 90.
Inshallah.
Pamoja.